Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Si ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? So mimi pale tumemfukuza. Sasa nasikia ati anataka kuhamia hapa. Ati hapa Matuu. Alete uongo. Mtamkubalia? Wacha nimwambie tukiongea saa hii. Yeye biashara ya mafuta Kenya ndio anafanya. Kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy. Wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio nauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli ndio faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umesumbua Kenya ya kutosha. Wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hiyo Kenya kwa barabara wakwambie uende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta ndio matatu iongeze fare. Ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Tunakuambia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8% ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka tukuambie ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi, ndio utuibie. Nimeona jana kwa County Assembly ya Nairobi ati akisema atapambana na wezi ya mashamba. Mwizi ya mashamba mkuu katika Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa analalamika ati mimi namuita mwizi. Ile mtu naiba anaitwa nani? Lakini kwa sababu mimi sitaki fujo na yeye ni mzee, wacha tubadilishe jina ya mwizi tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Sasa jana akiwa kwa County Assembly anasema atapambana na wezi ya mashamba. The same day amedegazette Upper Hill Police Station, ameitoa hapo hiyo shamba hapo Upper Hill amenyakua. Ni King'ei si King'ei? Sasa wewe William Ruto, hapana cheza na akili ya Wakenya. Wewe unatuambia ati unapigana na cartels. Juzi alikuwa mambo ya kahawa nikiwa deputy president. Mimi nimefanya reforms, ndio saa hii Wakenya wanapata matunda. Leo rate ya kahawa is 155 shillings kutoka shilingi 40. Hiyo kazi mimi nilifanya. Yeye kazi yake ni kuuza all properties ya Wakenya. Ameuza pipeline, ameuza Safaricom, ameuza kila kitu. Lakini wewe uza kila kitu, hii siku imebaki 14. Bora usiuze Ukambani. Si ndio? Mmemwambia ajaribu. Harambee. Sasa nauliza, mtasaidia Kalonzo na kura? Sasa huyu atapita wapi kama hamjachukua kura? Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi, nyinyi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini ndio Kalonzo afaulu. Anataka jeshi ya kumsaidia. Anataka governor ya Wiper, senator ya mbunge ya MCA, women rep, lakini mpatie mtu si kama hiyo mjumbe kumuuza. Si ndio? Mimi nauliza hii gavana Wavinya aangaliwe asiangaliwe? Si amesaidia Kalonzo? Ni mwaminifu si mwaminifu? Ainuliwe asiinuliwe? Na huyu mama Kavindu senator si ni mwanaume kamili? Si yako na msimamo? Tunataka pia msaidie Kalonzo Musyoka, mumsaidie na wale watu waaminifu kwake. Huyu gavana ni mwaminifu kwa Kalonzo. Huyu seneta ni mwaminifu kwa Kalonzo.
Pale tunaenda mbele, tafadhali, lazima kiongozi akuwe na viongozi waaminifu, asikuje kupata shida. Mimi nilipata shida kwa sababu watu yangu wote walikuwa wasaliti. Huyu Kuzo ndio aliniokoa, si ndio? Wakamba ndio waliniokoa. Mimi nikifukuzwa pale na Wakikuyu, Wakamba wakasema hapana, usitacha wakazi. Na ndio naona mimi sasa na Kalonzo tunatembea kama chanda na pete, si ndio? Mtatafutia watu wazuri, mtafukuza wasaliti. Anaitwa nani mbunge wenu? Ati? Ati Basil. Haya, wacha tutangaze Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wheelbarrow, Basil, mtafukuza wote. Pale kwangu nimewanyorosha. Iko mtu anaitwa Soprano. Umesikia Soprano? Mmemsikia Soprano? Sasa anaambiwa na Kasongo, hii Riggy G ameniletea shida. Wewe enda pambana na Riggy G. Sasa hiyo mtu ya kilo ndogo anafika kwa raia ati apambane na Riggy G. Sasa akifika pale kwa raia anasimama anasema, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Asante Matuu, mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mgokari. Mgokari.
Mtakuja? Mtaletwa na nani? Nani? Hapana, Kalonzo wako na kazi mingi ya kutafuta kiti. Wacha gavana Wavinya alete nyinyi. Wavinya alete nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki my cousins.
Thank you. Asanteni sana Matuu. Ngai amwĩke nesa twĩ wĩanĩ, kĩvĩla tũkwĩnũkya. Anake maitũ manyamaa ĩvinda yĩasa. Thank you.